Mimi niliwaona tu hawa Jumamosi, lakini sikujua kama itakuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ikiwa inatangazwa siku fulani, jamani, majumbani tunaomba tuwepo kwa jambo hili hili, tutakuwa ni vizuri sana.
Mwenyekiti wa Bodi ya Takwimu Zanzibar Balozi Amina Salum Ali amewataka makarani na wasimamizi wa zoezi la sensa ya watu na makazi kutumia vyema taaluma yao ya udadisi wa madodoso kwa wananchi ili kutumia taarifa hizo kwa maendeleo ya nchi. Akizungumza katika ziara ya kukagua maeneo ya sensa ya majaribio ambayo imeanza usiku wa kuamkia tarehe 11 huko Shehia ya Sharifu Musa wilaya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, amesema licha ya kupata elimu ya kutosha lakini bado jitihada zinahitajika kwa lengo la kupata picha halisi ya utekelezaji wa sensa hiyo ifikapo Agosti 2022.
Wasimamizi wetu na makarani, kwanza kwa hapa wamepata elimu, wamesomeshwa vya kutosha, na tumegundua hapa kwamba hata na wao wanaopata kuwa na uelewa wa kutosha kuuliza maswali, kufanya kuhoji. Kwa hiyo inaonekana kwamba ile elimu tuliowapa imefanya kazi vizuri, lakini tunatakiwa tuendelee sasa kwenda hatua ya pili, watakuwa watu wengi zaidi na kazi kubwa zaidi, tuendelee kuwapa elimu. Lakini ninachoomba wale wasimamizi wetu wasikate tamaa, wala sio, kwa sababu ni kazi si ndogo. Kwa hiyo waendelee kuwa na moyo huo, wafanye kazi vizuri sana, ili tupate taarifa sahihi, basi tutaweza kuzitumia taarifa zile kwa maendeleo yetu. Kwa hiyo tunategemea wataendelea kuwa na hamasa na motisha wanapata ya kutosha kufanya kazi hii.
Balozi Amina amesema atahakikisha anaendelea kuhamasisha wananchi katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar kwa lengo la kupata uelewa zaidi juu ya zoezi la sensa sambamba na kuwataka wananchi hao kutoa ushirikiano kwa makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi ili serikali kujua changamoto za wananchi wao na kuzitafutia ufumbuzi.
Nataka wananchi wakubali na waridhike kwamba sensa kuhesabiwa ni muhimu, na tutajipanga kusiwe na usumbufu. Tutaangalia kila mtu anapewa muda wake kama alivyotaka, tutatizama hili nalo vile vile watapata nafasi na wao vile vile wahesabiwe. Kwa hiyo wananchi wapokee kweli kuna haja ya kutoa elimu zaidi. Kwa hiyo kwa sababu tayari mkakati ushatoka, tutatoa elimu zaidi na kuwafahamisha watu mpaka chini waelewe kuanzia kipindi fulani, waelewe umuhimu wa sensa, na waomba wakae vizuri tu, wasubiri siku yake maalum.
Akitoa shukrani kwa viongozi wa wilaya hiyo na Shehia ya Sharifu Musa, kamisa wa sensa wa Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza amesema sensa hiyo ya majaribio inaenda vizuri na viongozi wametoa ushirikiano ambao umewapa mategemeo ya kutimiza malengo waliokusudia ya kukamilisha zoezi la sensa kubwa mwakani.
Ni eneo moja ambalo wana viongozi na wananchi walijitokeza kwa wingi sana. Kwa hivyo tunakushukuru sana Shehia, mmefanya vizuri, lakini vile vile wilaya tumeshirikiana vizuri sana, mmekuwepo kila pale ambapo tulipowaita, na kwa kweli vijana wetu wametuambia kwamba mmewapa ushirikiano wa kutosha, lakini vile vile tupelekeni salamu zetu kwa mkoa kwa sababu wilaya zenyewe ni mbili hizi, lakini ziko kwenye mkoa Mjini Magharibi. Kwa hivyo tunashukuru sana, tumeridhika na kazi. Mimi binafsi mwenyewe nimekuja kama mara 4 hapa na tulikuja wakati ule wa mwanzo, tukaja wakati ule mnatembelea mipaka, lakini tumekuja wakati wa kuhamasisha. Ni kwamba kazi iliyofanywa ni nzuri, kwa sababu kazi iliyofanywa ni nzuri, tuna mategemeo kwamba na matokeo yatakuwa mazuri, na kama wenzangu walivyosema kwamba matokeo haya ni muhimu sana.
Kwa upande wake, mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Mayasa Mahfuz Mwinyi amesema watahakikisha changamoto zinazojitokeza katika sensa ya majaribio zitafanyiwa ufumbuzi hasa katika maeneo ambayo yanahitaji msaada ili kufanikisha zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Changamoto sio hiyo, changamoto zote ambazo zimejitokeza katika hili zoezi la sensa majaribio tutaifanyia kazi, ikiwa pamoja na hizo chaja. Tunajua tablet zinakuwa zinaweza zikatumika zile power bank kwa ajili ya kumrahisishia yule mdadisi pale chaji inapokwisha atumie. Tutaliangalia hilo, pengine inaweza kuwa sio kwa maeneo yote, lakini hasa maeneo pengine ya vijijini au sehemu. Kwa mfano eneo hili kama mdadisi atakuwa pengine au karani wa sensa ameishiwa na chaji, umeme uko karibu, anaweza akaenda akashaji. Lakini kama itakuwa bajeti haikutosha, lakini tutahakikisha yale maeneo ambayo yanahitaji msaada, kwa sababu pengine hakuna umeme karibu, kwa hiyo tutahakikisha hizo power bank zinanunuliwa na kazi itaendelea.
Nao viongozi wa wilaya wakitoa changamoto zilizojitokeza katika sensa hiyo ya majaribio kama hapa wanavyosema.
Kusikia kama ni zoni.
Kidogo wengine kwa sababu walishapoteza siku zao kama mbili, pengine tunangojea tu wa sensa ya majaribio. Kwa hivyo wakawa wamepoteza zile siku. Kwa hivyo work plan hapa inahitajika kwenye utekelezaji wa hizi siku 5 ambazo kwa tumepropose sisi kwa dodoso hizi zinavyokwenda, kwamba dodoso la nyumba na kaya hili mimi nilikuwa na shauri kama kuna uwezekano liende sambamba.
Ina maana sasa tumelichukulia kwa umuhimu wake, lakini pia ni majaribio. Ina maana sasa tufanye vizuri, tuone kasoro ziko wapi, ili hiyo kubwa 2022 basi tufanye vizuri zaidi.
Dodoso la kaya hili tuliambiwa tufanye kwa siku 3. Kila dodoso tuliambiwa tufanye siku 3. Baadhi ya madodoso kwa siku 3 yanakizi, lakini kama hili dodoso la kaya kwa siku 3 halikizi, kwa sababu kaya zinakuwa zina watu wengi.
Nimeona kuna baadhi ya watu wanauelewa mkubwa sana wa hili zoezi. Kwa mfano, siku ya jana tumeenda kumhoji bibi dodoso la Napa, akasema mbona ile dodoso la masaa mawili sijahojiwa?
Sensa kubwa ya watu na makazi itafanyika mwakani Agosti 2022 ambayo ina kauli mbiu Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Mtazamaji wa OCGS, ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.